Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha tena katika wasaa huu wa kusikia neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu. Na ninakupongeza wewe ambaye umefungua channel hii kwa ajili ya kujifunza. Karibu sana. Na leo tunaenda kujifunza somo zuri sana, na nitakusihi ukae mpaka mwisho kwa ajili ya kulisikiliza somo hili. Na somo hili linasema, nimelipa kichwa, maombi yanayoongea. Maombi yanayoongea. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, rehema zako ni kuu, neema yako ni kuu. Baba, tunahitaji neema yako na tunahitaji rehema zako. Mfalme wa amani, naomba ukazungumze na sisi siku ya leo. Tupe neno lako bichi, neno lako jipya kwa ajili ya kula siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Karibu Roho Mtakatifu, tufundishe na useme nasi. Ninakukaribisha sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa channel hii. Karibu sana siku ya leo upate kulisikia neno la Mungu na kujifunza neno la Mungu. Na pia ninakuombea kwamba upone, ninakuombea kwamba ufunguliwe, ninakuombea kwamba upate majibu ya maswali yako siku ya leo na upate direction ambayo umekuwa ukimuomba Mungu ili uweze kupata ile direction kwa habari ya somo la siku ya leo unapokuwa ukisikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanayoongea. Unajua mtu ukisikia kichwa maombi yanayoongea, kwani kuna maombi ambayo yanaongea na yasiyoongea? Ndiyo, kuna maombi ambayo yanaongea na kuna maombi ambayo yako bubu, hayaongei. Najua nikiwa nimekaa na mtu fulani au wewe umekaa na mtu fulani, mnaongea kwa jambo fulani, hapo katikati yenu kuna kitu kinaitwa mawasiliano, kwamba mmekaa mnaongea. Kwa hiyo kwenye kuongea kwenu mnaelewana, wewe unamsikia na yeye anakusikia. Kwa hiyo ninaposema kwa habari ya maombi yanayoongea, inamaanisha ni kile kitu ambacho mtu anaomba, lakini katika kuomba kwake kile kitu kinasikika, kile kitu kinapokelewa. Kwa hiyo unapokuwa na jambo ambalo halipokelewi wala halisikiki, hayo ni maombi ambayo hayaongei. Kwa hiyo ni maombi ambayo hayataleta majibu au hayataleta kile ambacho unatarajia, lile taraja ambalo unatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maombi Mungu ndiye ambaye anajibu. Na Mungu huwa anajibu kwa namna tofauti. Yaani hata mimi ninayekuhubiria hapa nilipo, kuna maombi yangu ambayo namuomba Mungu kwa muda mrefu sana ambayo sijayapata majibu yake mpaka leo. Yaani sijapata, sijaona ile manifestation, yani ule udhihirisho wa kile ambacho nimekuwa nikimuomba Mungu mpaka leo. Kwa hiyo kuna maombi ambayo huwa yanajibiwa lakini yanachukua muda kwa sababu fulani. Na hizo sababu zinakuwa ni sababu za kimungu sana. Na Mungu ndio ambaye anajua, kwa sababu anasema ninawawazia, mimi nina mawazo mema kuhusu nyinyi, kuwapa siku, ninawawazia mawazo mazuri, ninawawazia mawazo mema, kuwapa tumaini siku za usoni. Kwa hiyo Mungu anatupa tumaini wakati wowote, either amejibu au hajajibu, kumbuka yeye anatuwazia mema. Na wakati mwingine Mungu sio wakati mwingine, mara zote Mungu anajibu pale ambapo unaomba kwa usahihi, ila tu sisi wenyewe tunaona kama hajajibu, lakini anajibu. Na Mungu ni Mungu ambaye anafanya kwa utaratibu, ana utaratibu maalum. Hajibu kama kujibu tu, kama wanavyosema wengine wanaojibu fast hao. Hajibu kama kujibu tu, bila kuna process ya Mungu jinsi anavyoweza kujibu maombi. Tukiangalia kwenye kile kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 11, neno la Mungu linasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Umeona nini? Anamuuliza, umeona nini? Yeremia anasema nimeona ufito wa mlozi. Mlozi kwa lugha ya Kiswahili cha sasa, au tuseme kwa Kiingereza ni almond. Hizi almond kwa Kiswahili ni nini? Nafikiri almond watu wengi watakuwa wanazifahamu. Mara nyingi wao tunapenda kuweka kwenye uji wa watoto, wanasema almond zina afya sana. Wakati mwingine zinaweza zikawa, unaweza ukatengeneza hata maziwa yakawa ni maziwa ya almond. Nafikiri mtakuwa mnazijua. Sasa kuna ule mti wake ule ndio unaitwa mlozi huo. Akamuuliza, unaona kitu gani? Ni kama vile anamuuliza Yeremia, unaona nini mbele yako pale? Unaona nini? Akasema mimi naona mti wa mwembe. Mungu akasema umeona vema, na mimi ninaangalia hivyo hivyo. Yaani ninapokuwa ninatazama, ninapoona neno langu, okay, nimeona neno, okay, basi ninatakiwa kulitimiza. Ndivyo Mungu anavyosema. Kwa hiyo Mungu huwa katika maombi yote tunayomuomba, anaangalia yale maombi yako katika mapenzi yake. Sio lazima ukoti. Unaweza ukakoti, yani ukasema neno waziwazi kwamba Mungu umesema katika Mathayo 1:1, ukasema sawa. Lakini pia unaweza ukawa katika kuomba kwako kule ukaomba sawasawa na lile neno linavyosema. Sijui kama ninaeleweka, kwamba ukaomba sawasawa na lile neno linavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huheshimu kile ambacho amekinena au amekisema. Anaheshimu sana kile ambacho amekizungumza. Na Mungu anaweza akakizungumza kwa unabii, kikawa kwenye sauti yake, au katika ahadi zake ambazo ziko kwenye Biblia, ahadi zake ambazo ziko kwenye neno lake. Kwa hiyo anaangalia neno lake, kama hilo neno lake limetoka kwako kwa namna ya unabii, ili kwamba alitimize, ama analiangalia hilo neno lake kwamba limetoka kwa kutokana na sauti ambayo Mungu alikusemesha yeye mwenyewe, na inaweza ikawa ni akatimiza kwa sababu za nini? Neno lake ambalo liko kwenye Biblia. Mfano, labda nisiende kwenye Biblia, nisianze kwenye nani, nianze na unabii. Mungu huheshimu na utimiza neno ambalo linatoka kwenye kinywa cha nabii wake. Mungu huwa anatimiza neno ambalo linatoka kwenye kinywa cha nabii wake. Mfano, ukipewa neno la unabii na kusema, kuambiwa mwaka fulani, mwaka huu, mwezi ujao Mungu atakupa mtoto. Hilo ni neno la kinabii limetoka. Ukilichukua lile neno na kwenda nalo kwenye maombi na kumwambia Mungu, umesema kupitia mtumishi wako, nabii wako, ya kwamba mwaka huu ndio mwaka wangu mimi wa kupata mtoto. Mungu, ninaomba unitazame. Mungu anaheshimu lile neno lililotoka kwa nabii wake. Hebu tukiangalia kwenye ule mfano kwenye Wafalme wa Kwanza 17. Kwenye ile Wafalme wa Kwanza 17 tunamwona Nabii Eliya. Nabii Eliya alikuwa anatamka kwa neno lake, akatamka kwamba mvua isinyeshe. Na Mungu akaliangalia lile neno la nabii ni Yeremia alilotamka kwamba mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha. Kwa hiyo na pia kuna njia rahisi ambayo wewe kama mtumishi wa Mungu unaweza uka confirm ya kwamba Mungu amekuita kama nabii wake pale ambapo yale ambayo unayatamka yanatukia. Ukiwa kama nabii, kuna wakati unaweza ukaona kitu, lakini kuna wakati linaweza likakujia neno. Yaani linakujia neno fulani kuna nguvu fulani inakujia, alafu unalitamka tu.
Unakuta limetoka tu kwenye kinywa chako. Lile neno limetoka kwenye kinywa chako lina nguvu sana, kwa sababu lile litoa kwenye kinywa chako ni Roho wa Mungu. Na akilitoa neno la Roho wa Mungu, hilo neno linaenda kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna kuona. Nabii anaweza akaona kwa habari ya maisha yako, akaona jambo fulani na akakueleza kwamba naona Mungu anaenda kukupa kitu fulani. Mungu anaenda kukupa kazi. Ninaona kazi. Mungu anaenda kukupa kazi. Au wakati mwingine sasa nabii akatamka tu neno, tarehe fulani, mwezi fulani, unaenda kupata kazi. Mungu anaenda kukupa kazi. Yatakiwa sasa wewe usikae tu kimya kwa habari ya lile neno ambalo limetoka. Unatakiwa kwenda mbele za Mungu, na sio ukumbushe Mungu kwamba amesahau. Mungu hasahau. Ila unaenda kwa sababu anasema ninaliangalia lile neno, umelitamka, ukishalitamka mimi naenda naliangalia tena ili nilitimize. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaenda na kuambia Mungu, Mungu umesema neno lako hili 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 kwamba ni hii. Kwa hiyo kama lile neno sasa, kama lile neno ambalo lilitoka kwa huyo nabii ni neno ambalo lilitoka kwa Mungu, litatimia. Kwa sababu kuna neno ambalo linatamkwa na nabii linatoka kwa Mungu, lakini inawezekana likawa limetamkwa na huyo nabii, lakini pia likawa halitoki kwa Mungu. Pengine lilikuwa ni mawazo yake, kwa sababu sisi wote ni wanadamu. Naweza nikawa ndio na wito wa unabii, lakini wakati natamka pengine mwili ukawa zaidi kuliko hata ile roho. Na wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza akazungumza na nabii akatamka neno la kwanza, la pili, la tatu, akaenda mpaka moja kwa moja, au akashindwa kujua namna ya kutafsiri kile ambacho anakiona. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kikatamkwa kwa namna nyingine ya utofauti. Kwa hiyo unaweza ukalipeleka pia kwa Mungu, pia lisifanye nini? Mungu asifanye kwa sababu hakulitamka yeye, au hakudhihirisha yeye, au hakulisema yeye. Na pia unaweza ukaenda kwa nabii ambaye anaweza akawa sio nabii wa Mungu. Wapo, sisemi kwamba hawapo, wapo. Anaweza akatokea mtu na akawa kafikiri kwamba huyu ni nabii wa Mungu, lakini akawa si nabii wa Mungu, ile ana roho ya utambuzi. Sasa ukienda kwa Mungu na ukasema Mungu umesema, Mungu anasema nimesema saa ngapi? Ni huyo akatambua tu kwamba kipo, lakini sikusema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna ambayo ukitolewa neno la kinabii kwa nabii wa Mungu kweli na ukaenda nalo mbele za Mungu, Mungu anaheshimu lile neno lake ambalo linatoka kwenye kinywa cha yule nabii ambacho amekitamka. Akikwambia mimi ninaona kwamba kuna jambo fulani linatokea, Mungu anaenda kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kufanya nini? Kukupa. Ukienda nalo lile neno mbele za Mungu, Mungu analiangalia na kulitimiza. Kwa hiyo hilo ombi linakuwa ombi linaloongea mbele za Mungu, kwa sababu umelipeleka ombi, lakini pia umepeleka kile ambacho Mungu alisema kuhusiana na hilo ombi unaloenda kuomba mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kwenye Mwanzo 20 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, basi sasa umrudishe mwanamke huyo umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuambia upate kuishi. Amen. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Huyo ni Mungu anamwambia umrudishe, kwa sababu alikuwa amemchukua mke wa nabii, akamwambia mrudishe, naye atakuombea ili upate kuishi. Inamaanisha kwamba alipofanya lile kosa lilikuwa ni laana, na akitubu akamrejesha yule mke wa yule nabii, yule nabii atamuombea na kumwombea kwake kutamfanya aishi. Bwana Yesu asifiwe.
Pia Hezekia tunaona nabii Isaya alimfuata Hezekia mfalme na kumwambia kwamba uanze kutengeneza mambo ya nyumba yako kwa sababu utakufa. Hezekia sio kwamba alilikataa lile neno. Hezekia alilipokea lile neno la nabii, akaliamini ya kwamba hili ni neno limetoka kwa Mungu. Lakini nikienda kwa Mungu nikamuomba rehema, Mungu atanisikia. Kwa hiyo Hezekia alitoka akaenda kwa Mungu akaomba rehema kwamba Mungu, umesema kwamba nitakufa, lakini Baba ninaomba rehema ya kwamba isinikute mauti. Mungu ninaomba rehema. Kwa hiyo akaomba na Mungu akamsikia, akamponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno linalotoka kwenye kinywa cha nabii wa Mungu ni neno ambalo lina nguvu na unaweza ukachukua as a reference, kama reference, na kwenda nalo mbele za Mungu na kumweleza Mungu na kumkumbusha Mungu. Maana neno la Mungu linasema nikumbushe, tuojiane, nipate kukupa haki ya kwako. Kwa hiyo unaweza ukaenda na kumwambia Mungu neno lako lilitoka kwenye kinywa cha nabii 1, 2, 3. Na kama lile neno halikuwa la kwake, Mungu anaweza akakwambia na akakwambia kwamba mimi hilo neno halikutoka kwangu. Anaweza akakwambia. Kwa hiyo ukajipanga kwa maombi yako kwa namna unavyoweza kujipanga. Bwana Yesu asifiwe. Pia kwa sauti, Mungu anaweza akazungumza na wewe kwa sauti yake. Akasema na wewe kwa habari ya mambo fulani fulani. Akasema nitakupa kitu fulani. Labda tuseme huko kwenye maombi, labda tuseme unasifu, unaabudu, unasifu, unaabudu, Mungu anasema nitakupa kazi. Au katika kusifu na kuabudu, Mungu akasema mimi nitafanya, mimi nitakupatia chakula. Mimi nitakupa hiyo training ambayo unaomba. Mimi nitakupa hiyo biashara ya mchicha ambayo unaomba. Sijui kwa nini, lakini nasikia tu kusema au naona kama vile kuna either ni biashara, ni either unaomba, unamuomba Mungu kwa habari ya hiyo biashara, au unaomba uthibitisho, lakini sijui. Lakini naona tu mboga za majani, kama mboga za majani au kama ni mchicha, yani vitu kama hivyo ambavyo sasa hivi naviona. Mchicha au ni majani au ni mchicha au mboga za majani, sijui. Lakini kama unamwamini Mungu kwa habari ya jambo hilo, either ni mboga za majani, either ni kitu fulani, au ni biashara fulani unataka kufanya, au ni kitu gani unamwamini Mungu, basi uamini kwamba Mungu ameshakupatia. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu na kumshukuru Mungu, lakini kwenda kumkumbusha Mungu. Lakini ninachoona sasa hivi ninavyohubiri, ninachoona ni mboga, yani mboga za majani, mchicha, kitu kama hicho, mboga. Kwa sababu hiyo ni mboga, kama imefungwa ni mboga. Kwa hiyo ninachoona ni kitu kama hicho. Kwa hiyo endelea kumwamini Mungu kwa habari ya hilo jambo. Kwa hiyo Mungu anaweza akasema na wewe kwa sauti, akakusemesha kwa sauti. Kwa hiyo kile ambacho Mungu amekusemesha kwa habari ya jambo fulani, either amekusemesha kwa habari ya hizo, kwa habari ya hiyo biashara ya mboga. Kama alikusemesha, nenda na mkumbushe Mungu na kumwambia Mungu, ulisema na mimi kwa habari ya hii biashara. Mungu, ninaomba ukafanye njia nifike katika hii biashara. Kama ni biashara unayoifanya, basi Mungu, mkumbushe Mungu kwa habari ya wewe kuinuliwa katika hicho ambacho unakifanya. Au ni kwamba Mungu uliomba confirmation ya jambo fulani kwa habari ya jambo fulani, basi omba Mungu ili aende akadhihirishe kwa habari ya hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sauti ambayo Mungu amekusemesha unaweza ukaenda nayo mbele za Mungu na kumwambia Mungu, umesema nami kwa habari ya jambo fulani fulani. Hayo ni maombi yanayoongea mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia kwenye maandiko yake, Mungu analiangalia neno lake alitimize, na anaweza akaangalia maandiko, kile unachokiomba kinaendana na maandiko yake. Na tukisema maandiko yake, na maana tunaongea kama tunasema ni mapenzi yake. Je, unaomba ndani ya mapenzi ya Mungu? Unachokiomba kipo ndani ya mapenzi ya Mungu?
Unachokiomba kipo ndani ya mapenzi ya Mungu? Mfano labda tuseme unamuomba Mungu, wewe umeshaoa, afu unaomba Mungu akupe, akuongeze wake 6 uwe nao. Hayo ni maombi ambayo hayako ndani ya mapenzi ya Mungu, kwa sababu halipo jambo hilo katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Au unaomba Mungu akupe sijui ni kisima. Mungu je, kashasema kwa habari ya hicho kisima ambacho unakiomba kwake? Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kwenye Mathayo, mfano Mathayo 7:7, neno la Mungu linasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo kama neno la Mungu limesema ombeni nanyi mtapewa, basi na mimi ninaenda na ujasiri mbele za Mungu kwamba na neno la Mungu linasema tunaweza tukaenda kwa ujasiri, kukaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na mimi ninasema ninaingia kwako patakatifu pa patakatifu kwa ujasiri, kwa maana umesema lolote nitakaloomba wewe Bwana utanipa. Kwa hiyo unaenda kwa Mungu kwa ujasiri wa namna hiyo, kwamba hiki ambacho ninakiomba Mungu ninajua kwamba utanipatia, kwa sababu ndivyo neno lako linavyosema. Na neno la Mungu haliishii tu hapo kwamba ombeni nitapewa, lakini pia linasema ukiamini. Kwa hiyo omba lakini amini. Kwa hiyo unaomba kwa imani, ndio nimeomba sawa, nimeomba kwa imani sawa, lakini pia uombe kwa jina la Yesu. Je, katika kuomba kwako unaomba kwa jina gani? Je, unaomba kwa jina la mtu fulani, mtakatifu fulani ambaye wewe unaamini ni mtakatifu na amekufa katika utakatifu? Je, unaomba kwa namna ya kumuomba mtu fulani yoyote? Unaomba maombi kwa jina la Yesu, kwa sababu tumeambiwa Yesu ndo amekirimiwa jina lipitalo majina yote, ambalo kwa jina hilo kila goti litapigwa. Kwa hiyo tunapoomba kwa jina la Yesu na tunapoomba kwa imani, kwa imani inamaanisha unaomba ukiamini kwamba utapokea. Yaani sio unaomba ukiamini kwamba hautapokea. Kwa hiyo unaomba ukiamini kwamba kile ninachoomba kitatokea, kwamba ninakipokea, ninakipata sasa hivi. Kwa hiyo ndivyo utakavyoweza kupokea. Na unaomba kwa jina la Yesu. Hatuombi kwa namna nyingine yoyote ile. Ili ni gumu sana, lakini ni gumu sana kulisema, lakini itabidi niliseme. Maana nimesikia kulisema ndani yangu kwamba kuna watu ambao unakuta wanaomba, kuna maombi fulani ambayo mtu anayaomba ambayo yameandikwa kwenye kitabu. Sasa yale maombi ambayo yameandikwa kwenye kile kitabu ambayo hauyaombi kwa jina la Yesu, bali unamuomba fulani, unamuomba Danieli, unamuomba Michael, unamuomba Peter, Mathayo. Alafu baadaye unasema hayo maombi yana nguvu sana, unayaomba siku 7, yamejibiwa. Sijui nilisemeje. Watu wanaoenda kwa waganga wa kienyeji, sitaki yaani watu wanaomba wanakuwa wanaendaga kwa waganga wa kienyeji, na wao huwa wanapata msaada lakini sio wa Mungu. Huwa wanapata msaada lakini sio wa Mungu. Na kuna wakati unaweza ukawa ni msaada wa mizimu. Kuna mtu mmoja nishawahi kumuona akiwa anaomba, anasema sasa hivi ninaenda kumuita mtakatifu fulani. Mimi jina langu naitwa Veronica. Naitwa Veronica. Kwa neema ya Mungu nimeokoka na ninamtumikia Mungu na ninaishi maisha ya kujitakasa kila leo. Na mwisho wangu siujui nitakufa nikiwa katika utakatifu au. Lakini Veronica ni kwenye Biblia sijaliona mimi kwenye Biblia yangu nayo na nini hii hapa, sijaiona mimi kwenye Biblia, lakini kwa mujibu wa dini fulani huwa wana mdhehebu fulani wanasema kwamba huyu Veronica alimfuta Yesu majasho. Kwa hiyo mtu anachukua ile Veronica. Sasa let's say, sitaki kujitolea mfano mimi I say. Sitaki kujitolea mimi mfano. Let's say kuna Veronica fulani hivi mwingine. Tuseme bibi yangu mimi, bibi yangu alikuwa anaitwa Veronica. Na bibi yangu ameshafariki. Sasa bibi yangu ameshafariki na ni Veronica na hakufa katika Bwana. Hiyo na uhakika hakufa katika Bwana. Sasa huyu Veronica ambaye hakufa katika Bwana, kumbuka wanapoenda ku nani mzimu wake, ule mzimu wake unaweza ukaja na kuzungumza. Alafu mtu akasema mimi ninamuita Veronica aliyemfuta Yesu jasho. Lakini in actual sense amuiti Veronica aliyefuta Yesu jasho. Pengine yule aliyemfuta Yesu jasho yuko mbinguni, lakini anayemuita ni yule ambaye yuko kuzimu, ambaye ni mzimu. Mimi ninamuita Mtakatifu Petro, yani Mtume Paulo. Namuita Paulo. Namuita huyo Mtakatifu Paulo aje hapa aongee na sisi. Lakini wamekufa Paulo wangapi? Maana Paulo hakuwa mmoja. Wamekufa Paulo wangapi? Kuna Paulo aliyekufa alikuwa mchawi. Pengine huo ndo mzimu wake unaitwa sasa hapo kuongea. Sasa mtu anapokuwa anakuandikia maombi fulani, alafu hayaandiki kwa jina la Yesu wala hakuna reference ya neno la Mungu, lakini anatamka kwa habari ya, anasema huyu hapa ni mtakatifu fulani niombee, mtakatifu fulani niombee, mtakatifu fulani niombee. Alafu unasema haya maombi yana nguvu sana. Yawezekana sio mtakatifu yule ambaye wewe una nani. Alafu pia hatuombi kwa jina la mtu fulani mwingine zaidi ya jina la Yesu. Kwa hiyo hayo ndio maombi ambayo yanafika mbele za Mungu. Kwa hiyo Yesu anaposema ni nawaombea, ina maana unapolitaja jina lake, unapolitaja jina lake anaomba. Pale unapolitaja anaomba. Pale unapolitaja anaomba. Ninaomba kwa jina la Yesu. Pale unapolitaja anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na kinywa kinacholitaja, kuna upatanisho kati ya wewe na Mungu. Umegombana na Mungu, huyo huyo unamtaja, unamtaka akusaidie. Ombi ambalo Mungu analiheshimu sana ni lile ambalo unapiga magoti na kutubu. Pale ambapo unatubu, pale ambapo unatubu na kumkiri Yesu. Hilo ni ombi ambalo linaheshimika sana mbele za Mungu. Maombi mengine ambayo unakuwa unayaomba mbali na jina la Yesu, mbali na wewe kuwa na ule uhusiano sasa na huyu Yesu unayemuomba, mbali na wewe kumheshimu huyo unayemuomba, unakuwa unaomba kitu kingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukiangalia pia katika ile Yohana 16:24, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa Mungu na kumweleza kwamba mimi leo ninaomba kwa jina lako, nataka furaha yangu itimie kwa habari ya hili jambo. Mungu, ninaomba unisikie. Baba, ninaomba uyasikie haya maombi yangu. Na Mungu atakujibu maombi yako. Na Mungu anavyojibu maombi, kama nilivyosema awali, hata mimi kuna maombi sijajibiwa mpaka sasa, mpaka leo naamini kwa habari ya kupata majibu ya maombi yangu. Lakini Mungu anapokuwa anajibu maombi yako, anakuwa kuna process ambayo anafuata. Kuna wakati, hebu nitoe, kuna ule mfano Bwana Yesu aliutoa kwa habari ya magugu ambayo yaliota shambani. Bwana Yesu akasema, hebu acha ngano na magugu vyote vyote, alafu baadaye tutaenda kutatoa ngano. Ule mfano alikuwa anautolea kwa habari ya ufalme wa Mungu. Alikuwa anatoa kwa habari ya ufalme wa Mungu, kwa habari ya wale watu wache wachangamane, lakini nawajua walio wangu. Siku nitakapokuja nitawachukua walio wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Wache tu tujazane humu makanisani, wache tu wafanye wanavyofanya, wache wataje tu wanachokitaja, wache. Maana watu wengine wanasema jamani, mbona sasa anawaachia watu wanatupoteza, wache waendelee wafanye wanachokifanya. Lakini Bwana Yesu anasema nitakuja kuwachukua walio wa kwangu. Sasa pia kwa habari ya maombi, utaomba kile unachokiomba, Mungu atajibu kile ambacho ni cha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kuomba kwako, kama nilivyosema mwanzoni, kuna hatua, the way unaomba, kuna hatua unaenda hatua kwa hatua. Kuna vitu Mungu hawezi kuviachilia kwako mpaka aondoe vitu vinavyokuzunguka. Kuna vifungo lazima ufunguliwe kwanza ndipo aweze kukujibu. Kuna ile ndoa ambayo unaweza ukaipata pale ambapo Mungu atakufungua na hizo roho ambazo zinaweza ukaingia kwenye ndoa leo kesho ukatoka. Kwa sababu kuna roho ambazo zinaweza labda ni spiritual husbands ambazo zinakuandama. Mungu anataka aziondoe hizo kwanza, alafu akupatie kile ambacho unatakiwa kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine tunaomba kwa kukosea, kunaomba kwa muda ambao sio wenyewe. Mfano unaomba Mungu labda nitoe mfano mzuri wa mtoto wa miaka 17 anamuomba Mungu ampe gari. Na Mungu anajua kabisa huyu sio wakati wake na huyu sio wakati sahihi. Kwa hiyo anasema nimesikia, subiri. Kwa ukishakuwa na miaka 30 utapata. Kwa kuna muda na muda ambao Mungu atajibu ile ombi lako. Kama wanadamu huwa tunachoka, lakini Mungu anakupa neema ya kuendelea kusonga mbele. Ndio maana kuna wakati utachoka, ukishachoka baadaye unarudi tena. Ah, Mungu, nilisema basi, lakini Mungu ninakuja tena kwako. Ninaomba unipe. Mungu ninaomba unijibu. Mungu ninaomba unijibu. Kwa hiyo kuna wakati unaondoka afu tena unarudi. Kumbuka hiyo ni neema ya Mungu ambayo anakupa. Kwa sababu tunaomtegemea Mungu, Mungu anakuwa anaturenew. Ana renew our strength. Our strength ni ile nguvu ya wewe kuendelea kusubiri. Kwa hiyo nguvu ya wewe kuendelea kusubiri, Mungu anaiuisha siku baada ya siku ili upate kusubiri. Katika kusubiri kwako kutatokea mambo mengi sana. Kutatokea watu kutokukuelewa, kutatokea watu kukusema kwamba inawezekana 1 2 3, inawezekana wewe 1 2 3. Lakini hiyo yote ni katika process ile ya kusubiri kwako. Na katika kule kusubiri kwako, Mungu anaendelea kukushape, Mungu anaendelea kukuandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anajua ni wakati gani sahihi wa wewe kupata. Ndio yawezekana kulikuwepo kuna wakati na muda sahihi wa wewe kupata, muda ule ukacheleweshwa. Na ni kweli kuna watu wengine huwa wanacheleweshwa. Yaani unatakiwa kupata jambo fulani kwa wakati, unatakiwa kupata kazi yako mwezi unaokuja. Lakini kunakuwa na roho zinazokuchelewesha. Zinakuchelewesha kwa habari ya kile ambacho unatakiwa kukipata. Lakini zile roho ambazo zinakuchelewesha zikiondolewa, au zile ambazo zinakufuatilia, monitoring spirits ambazo huwa zinaletwa kwako, wanasema ni ulinzi, lakini sio ulinzi, sio ulinzi wa Mungu. Yale yanayokulinda pale yanalinda kwamba usipate. Kuna siku nilikuwa nimekaa namuuliza Mungu, hivi hao walinzi, wanasema walinzi wa kipepo ni nini? Kuna mtu mmoja alikuwa akiombewa, na alipokuwa anaombewa yale mapepo yakasema kwamba sisi tumeletwa na wazazi wake alivyokuwa mtoto ili kwamba tumlinde. Sisi tumeletwa na watu fulani ambao walikuwa wamezungumza kwa niaba yake ili tumlinde. Sasa nikawa nauliza Mungu, huo ulinzi ndio ulinzi kama wa kwako unavyotulinda sisi na kutupa malaika, au ulinzi huu ni nini? Mungu ndani mwangu akazungumza na mimi kwa habari ya huo ulinzi. Huo ulinzi unakuwaje? Unakuwa hivi. Mfano, umekuwa ukiwa mdogo, labda wazazi wako wanatoa na kupeleka kwa mganga wa kienyeji, na sio wanakupeleka kwa nani mbaya, Wao wanajua wanaenda kukusaidia. Kwa hiyo labda unaumwa sana, kwa hiyo wanakupeleka kule kwa ajili ya kukusaidia upone, au kwa ajili ya kukusaidia kusiwepo na nguvu za giza au wachawi kukuloga wewe usife. Kwa hiyo wanaenda wanakupeleka kule. Wakikupeleka kule ndio unapewa hicho wanachoita walinzi. Wale wanalinda kile alichokiweka mganga humu ndani. Sasa unanielewa? Mganga anaweza kawa ameweka pepo ndani au jini ndani, ili ile jini likikaa kule litosheke, alafu liwe linafukuza wengine kwa sababu limetosheka. Mfano jini limepewa labda ni hizi tunaita spiritual husband, roho za mahaba. Limeingia jini mahaba ndani mwako, ndo limewekwa humo ndani mwako. Hilo jini mahaba lililowekwa ndani mwako limewekwa ili liwe na wivu, ili yasiingie yale mengine ambayo yanakusababishia wewe umwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili lenyewe likutawale lenyewe. Kwa hiyo unakuwa uko una uhumwi tena, upati tena lile tatizo tena, amekupeleka kwa waganga upati tena lile tatizo. Na utakuwa mpaka utakuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, lakini ndani yako una lile jini mahaba. Na hilo jini mahaba hilo linakusababisha wewe sasa uone kuna vitu una struggle sana sana. Kwenye uchumi unaweza kuwa vizuri, lakini una struggle sana kwenye habari ya wanawake. Kwa nini? Kwa sababu hilo ndio linalokufanya wewe ufanye hivyo. Ukifanya hivyo, lenyewe ndio linapata kula, ndio linapata chakula chake, ndio linapata nguvu. Lakini umeokoka, unampenda Yesu, unamtumikia Mungu. Sasa kuna walinzi wanaolilinda lile lisitoke pale. Sasa hao hawakulindi wewe, wanalilinda lile, na lile pia lenyewe linalinda yasiingie mengine ambayo yalikuwa yametakiwa yasiingie kwako kwa habari ya ule ugonjwa. Yaani sio kama tumeelewana hapo. Yaani ule ugonjwa ambao ulitolewa kwako, ulikuwa unapumu, sijui ulikuwa kuna kitu gani, uliondolewa kwa njia ya kiganga, likawekwa hilo ambalo lilikuwa ni kama mlinzi, ili kwamba yale yaliyokuwa yakikusababishia ule ugonjwa yasirudi. Kwa hiyo lile linakuwa kama mlinzi, lakini sio kwamba linalinda uhai wako, sio kwamba linalinda maisha yako. Limewekwa specific ili lilinde nini? Ule ugonjwa usikurudie. Lakini katika kufanya hivyo, kumbuka shetani sio ndugu yako, wala hana mapenzi na wewe, wala hana mapenzi mwanadamu. Kwanza ana wivu na uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo anachokifanya, anafanya distraction katika maisha yako. Kwa hiyo mpaka utakapoombewa kwa habari ya ule ulinzi uliowekewa ndani yako. Kwa hiyo unaweza ukaombewa kufunguliwa, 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 lakini kuna ulinzi ambao specifically lazima anayekuombea amention kwamba kama ni nabii anaona. Ndio maana huduma ya kinabii ni muhimu sana kwenye mwili wa Kristo, kwa sababu inaweza ikafunua chanzo cha tatizo lako. Kwa hiyo akidirect katika chanzo cha tatizo lako, akaona kwamba kuna jambo fulani, kuna pepo fulani, hicho ndio chanzo cha tatizo la huyu mtu, basi unakuwa umefunguliwa katika mengine yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utaendelea kujikuta unaendelea kwenye kifungo fulani, kwenye kifungo fulani kiko pale, lakini kinapokuwa directed na ile nguvu ya giza inapoondolewa kwenye maisha yako, basi unaanza kujikuta unaoperate katika eneo fulani ambalo lilikuwa limezuiwa. Na huyo mlinzi akiondoka, wewe umeshaokoka, umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huo ugonjwa haukurudi tena, ambao sijui walikufanyia kama ni ugonjwa au kama sijui ilikuwa ni kitu gani ambacho walikipeleka huku kwa mganga wa kienyeji ndio kikakutokea wewe, hakitakurudia tena, hata kama hilo nini likitoka.
Sijui kama umeshawahi kusikia kuna watu fulani unakuta akitaka kuombewa. Mimi nakumbuka hata tulivyokuwa shuleni, unakuta mtu akitaka kuombewa anakataa. Sasa mimi sitaki kuombewa, mimi hili jini langu sitaki uniombee, ukilitoa mimi nitapata kitu fulani. Au ndio wanaitwa walinzi ambao wanakaa kwenye maisha yako, wanaharibu mambo. Shetani hatengenezagi mambo, atafanya kile specifically alichoambiwa kukifanya, lakini kuna mengine atayafanya ambayo atakuwa akiharibu, na anaharibu ili kwamba yeye aendelee kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anakuharibia ili aendelee kukaa. Kwa hiyo unapoenda kuaddress chanzo cha lile tatizo lako na kikaondoka, ndipo lile ombi ambalo ulikuwa ukiliomba kwa Mungu unasema limejibiwa. Limejibiwa kwa sababu Mungu alishalijibu, lakini kulikuwa na mchakato na process, wewe uende wapi, ukutane na nani. Ndio maana ni muhimu sana kuomba, Mungu nionyeshe destiny helpers, nionyeshe wasaidizi wangu wa mafanikio, nionyeshe Danieli wangu yuko wapi, nionyeshe huyu Isaka yuko wapi ambaye atanitoa kutoka katika ile eneo kwenda katika eneo lingine. Kwa maana yupo ambaye ataona chanzo cha tatizo lako na kukiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Yupo ambaye upako ni upako, sawa, lakini yupo mtu sahihi wa wewe kukutoa pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Yupo wa kukutoa pale ulipo. Ndio upo kwenye hili kanisa. Haimaanishi upo kwenye kanisa ambalo sio sahihi, haimaanishi kabisa, ila kuna yule ambaye atakutoa. Akikutoa pale, si kwamba atakutoa katika yote, kwamba anaweza kukuombea na ukatoka hapo, lakini haimaanishi kwamba ulikokuwa umetoka palikuwa sio sahihi. Yawezekana kabisa ulikotoka ni sahihi, ila unatakiwa ukutane na huyu destiny helper akutoe mahali ambapo sio, ambapo unatakiwa kuondoka ili maombi yako yajibiwe. Kwa hiyo leo hii ukiwa katika maombi, muombe Mungu akuletee wasaidizi wa maisha yako, yule atakaye kutoa pale ambapo unatakiwa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Mungu linasema ombeni lolote mtakalo nitafanya nini? Nitawapa. Na ukiomba kwa jina langu nitakupa. Na ukiomba kwa imani nitakupa. Na neno la Mungu pia linasema fervent prayer of a righteous man availeth much. Yaani lile neno ambalo la mwenye haki, yani mtakatifu, linafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa hiyo ukisogea mbele za Mungu, hakikisha kwamba umejitakasa. Tafakari maisha yako, jitakase, ndipo uingie mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatui watakatifu kwa imani. Kila leo yatupasa kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Mara kwa mara yatupasa kujitakasa. Hiyo tukiangalia kwenye ile Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 3, neno la Mungu linasema, waraka wa kwanza wa Yohana 3 kuanzia ule mstari wa 3. Na kila mwenye matumaini haya, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mwajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Ina maana wewe unayetenda dhambi, ina maana humtambui Mungu. Maana unatakiwa kila mahali, kila wakati. Mstari wa 3. Kila na kila mwenye matumaini haya, yani matumaini ya kumwona Mungu, katika yeye hujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yatupasa kujitakasa.
Mara kwa mara kujitakasa. Sasa neno unaposema kwamba anayekaa ndani yake hatendi dhambi, haimaanishi kwamba ukikaa ndani ya Kristo wewe ni automatically mtakatifu. Yaani automatically mtakatifu. Si nielezeje? Yaani sio kwamba you are automatically mtakatifu, inamaanisha kwamba kesho unaweza ukaiba na ukaendelea kuwa mtakatifu, kesho kazini na ukaendelea kuwa mtakatifu, kesho ukatoa rushwa na ukaendelea kuwa mtakatifu. Hapana. Yatupasa kujitakasa. Kwa kujitakasa inamaanisha kutubu dhambi zetu, kuomba Mungu aturehemu, kuomba Mungu atusamehe, lakini kuiomba damu ya Yesu itutakase. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ya maombi ambayo unaweza ukayaomba yanayoongea. Maombi yanayoongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatumaini kwamba neno la leo limekubariki sana na neno la leo limekufungua sana. Kwa hiyo endelea kumwomba Mungu kwa habari ya huo uponyaji wako ambao unamsihi Mungu kwa habari ya huo uponyaji, na Mungu atakusikia. Mungu atakujibu. Hakuna ugonjwa ambao Mungu haponyi. Kuna yale ambayo yanashindikana na madaktari na kuna yale ambayo kwa madaktari akishindwa, Mungu yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Yanayoshindikana kwa daktari, Mungu anayaweza. Ni pale tu unapoishikilia imani yako, lakini pia kwa habari ya yule ambaye analisema lile neno ya kwamba lina uvuvio wa nguvu za Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu kwa habari ya kile anachokifanya, na wewe utapokea uponyaji wako. Kwa hiyo muamini Mungu kwa habari ya kile ambacho unamwamini Mungu, kufunguliwa kwako, kupona kwako. Usikate tamaa hata siku moja na kusema kwamba mimi basi tena sidhani kama nitakuja kupona. Ugonjwa kama huu utaponaje? Yawezekana kabisa ukapona. Na ikiwa leo hii kuna sehemu yoyote ya mwili wako unaumwa, muamini Mungu na yeye atafanya. Shalom, shalom.